Ujasiri huo ni wa kibibilia. Tunamsoma Daudi alivyokuwa anaenda kupigana na Goliati katika Samueli wa kwanza 17:31, anasema anajitoa mbele ya wenzake wote kufa na kupona mbele ya Goliati. Kwa hiyo ninaomba hivi, katika uchaguzi huu anayechaguliwa, kama tulivyosikia kwenye taarifa kwamba tunahitaji mtu kuona ambaye sio cheo bali yani kiongozi jasiri, mpiganaji anayetangulia mbele ya wengine. Daudi alikuwa tayari kufa, na nyinyi Chadema tumewasikia mara nyingi na kuwaona mko tayari kufa. Nina kijana wangu mmoja ni kiongozi kwenye Chadema humu, alikuwa tayari hata aliwekwa ndani pia kwa ajili ya kutetea haya. Tunashukuru sana kwamba tunaona. Nikupe kwa mfano kingine, kuna mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta yeye alizaliwa nje ya ndoa. Baada ya kuzaliwa nje ya ndoa alimfukuza kwenye nchi ile. Walipomfukuza wakakuta wanaangamia, lakini wenyewe waliamua kumfuata kule alikomfukuza. Akasema, mbona mlinifukuza wenyewe? Akasema tunaangamia, tunaomba tusaidie ukawe kichwa kwetu. Ninaamini ya kwamba wale wanaochaguliwa wanakuwa vichwa. Vichwa. Vichwa maana yake ni watu ambao wanyenyekevu, wana akili, majasiri, watu wasiokengeuka chama baada ya kumpa uongozi. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.